Yaani ameongea neno ambao kwenye akili ya mwanadamu inaweza ikawa haikubali, lakini Mwenyezi Mungu hashindi. Kufanya wewe kutoka asubuhi mpaka saa 4 ni mwanadamu, kutoka saa 4 mpaka saa 9 wewe ni mnyama. Hilo neno linawezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia jawabu hili tunalipata pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ukiinuka asubuhi una akili timamu na swaumu yako iko timamu, iko vizuri, wewe unaendelea na swaumu yako, lakini kwa bahati mbaya ukapata wendawazimu wa masaa, yani ukichaa wa masaa 3 4, saa 10 akili yako imerudi vile vile. Je, swaumu hii ikoje? Bwana Mtume alipoulizwa haya maneno kajibu vipi? Basi Mtume swalla amesema kwamba mtu huyu anatakiwa amalizie zile dakika zilizobakia au lisaa lile lilobaki aendelee nalo kufunga, ila hii siku imetiwa ila katikati, anatakiwa aje, ni bora kuja kuirudisha. Kwa hiyo na wewe uliogeuzwa mnyama hapo katikati kwenye unyama hapo, hujulikani kwamba umefanyaje. Maana mnyama ni mnyama, au kama mnyama sura, lakini akili ya kibinadamu uko vizuri eh. Lakini kama mnyama kisura, mnyama kimitendo, basi hii siku hii uje uilipe, na zile saa zitakazokudiriki ukiwa una akili timamu utakiwi ule kwamba mimi nilikuwa mnyama hapo nani, basi tena kwanza nilivurugikiwa yalotendwa hapo sikuyaona nini hapa. Sasa hata kama nina akili timamu, basi hapa mimi naendelea kula. Naam. Au mathalani mtu bahati mbaya kwa faida zaidi ameinuka asubuhi amediriki tendo la ndoa, lakini akainuka asubuhi ana josho. Mtu mwingine anaweza akauliza huyo amefunga au hajafunga? Maana hili neno pia nao lilitatanisha kwa maswahaba radhiallahu anhu. Maana Abubakar pia aliulizwa hili neno akasema mimi sijui. Watu wakasema Mtume, kama wewe Abubakari swaibu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili neno utakosa kulijua, nani atalijua? Abubakari akasema mimi nijibu neno silijui, halafu nitakaa katika ulimwengu wa nani? Yaani niongee neno ambalo nalopoka, sijui nimelitoa wapi, sijui nalisoma kutoka wapi, nasema tu kwamba sahihi au si sahihi mimi, halafu ninakwenda kukaa kwenye ulimwengu wa nani? Huu huu wa Mungu ambao unamzulia kwenye dini yake. Jawabu hili wamekwenda kulipata kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Maswahaba wote wamezungushiwa, akina Abu Huraira, akina nani, wa hata yule nani aliosifiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni miongoni mwa wale ambao waliombea pale Taifu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akazalisha akapatikana katika migongo yao watu wenye ibada nyingi, watu wenye kumjua Mungu, watu wenye elimu nyingi. Wakazaliwa kina Ibn Abbas, wametoka pale. Alikuwa anampenda sana Mtume. Wote pia wameulizwa hili masala hii mpaka ikafika kwa mama yetu Aisha radhiallahu anhu. Mama Aisha akasema kwamba swamu yako unayo, uende ukaoge, lakini swamu yako uende uka, mashallah, Mwenyezi Mungu atujali.
Swali la tano, hukumu ya mtu ambaye anaitikia dua ni ipi hukumu yake Sheikh Hussein? Yaani au watu wanasema amini kwa nyamaza. Ndio hivyo.
Mashallah. Kuna wengine wanaitikia kimoyomoyo, umeelewa? Wengine wanaitikia kimoyo. Ndio maana nimesema kwamba yaani siku hizi tunaweza tukasema kitabu tunacho lakini hatunacho. Kama thali himar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitikia dua, ikaletwa neno amin, kwamba ina malipo gani? Wanachuoni wapo hapa wanajua, muwasumbue. Umeelewa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono mpaka karibu na weupe wa makwapa kuonekana. Wewe ni bosi, watu wakiomba dua umenyamaza. Mashaallah. Maana hati wewe una kazi wamfikiria Mungu sana. Mashaallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujali, tuitikie dua kwa mahaba, kwa moyoni, kwamba na kutumaini kwamba dua letu hapa linakubalika. Sijui nasikika vizuri? Tuitikie dua kabisa kwa nguvu na kwa bashasha. Watu wa zamani hawaiti bashasha, wanaita tuitikie na tukiwa tuna burhan, yani tuna ucheshi mzuri, tuna matumaini kwamba hapa tuongea na nani tena. Kama mwepesi wa kutoa machozi toa, umenielewa vizuri? Sio amina tu. Kama umwepesi pia kuitikia amina na lile neno linaloongelewa wewe ndio unalihitaji na wewe ndio linaongelewa neno madhubuti kabisa. Kama una uwezo wa kutililisha machozi, tililisha. Mashallah. Hata wewe ukienda na pipi nyumbani kwako kwa wanao, ukimkuta yule anaosema baba naomba pipi, huyu mwingine kanyamaza kabisa, haombi. Yule mwingine aomba alafu achanganya na kulia, waanza kumpa yule. Sio kama labda uone nimekutilia mfano ukasema kwamba sasa shehe mbona anatilia mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake anasema walaqad sarrafna al-Qur'an an kulli mathalin, tumeiswarifu hiyo Qur'ani hiyo na kila mfano wenu. Tumetangaza huku kuna nyumba, huko duniani pia mna nyumba. Tumetangaza huko tumekuwekeeni wanawake, hapa duniani pia mna wanawake. Tumetangaza huko kuna maziwa, kuna mamito ya asali, kuna nini. Akasifu wale wanawake wa kule abukaran. Hapa wanawake hawana hiyo sifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tumeiswarifu hiyo Qur'ani na kila mfano wenu hapo duniani. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujali. Tukimwomba Mwenyezi Mungu tumnyenyekee Mwenyezi Mungu, tuitikie amin. Tusiseme amin. Umenisikia vizuri? Amin. Tusiseme amin. Uko kwenye njia hujakosea kwa sababu hujui, lakini vizuri ni kuitumia ile alifu vizuri na mimi vizuri na ye hapa na nun ile kule. Amin. Tusiseme amin. Ukitumia hili neno si hujapotea. Sikwambii kwamba swala yako ukifanya hivi imeharibika nini. Mwenyezi Mungu katupenda sana, tujishughulishe na vitu vyetu viingie insha Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie kama tumepita sahihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe, na kama hatukupita sahihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, atulipe. Naam, tusiseme nyie wanachuoni nyie mliokuwepo hapa, hili ni neno na kuachieni.
Mkitoa dawa usiseme kama nimekosea basi mnisamehe, na kama nimepatia basi kama umekosea akusamehe Mungu. Haya maneno haya ni ya Mungu haya. Kama umekosea sema kama nimekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe na ninyi pia akusameheni, na kama nimepatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilipe na ninyi pia. Naam, eh? Usianze kuwachosha watu kwa mada ambazo hazipo kwenye dini. Mimi sina ilmu, mimi sina nini. Acha, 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 acha. Ukisema huko mbele mimi nimeshatamka tayari haya maneno, shauri yako. Manake watu waliokuwepo pale wametumaini, yale matumaini ndio yatakaowapeleka mioyo yao kufuata dini. Wewe uliotoa salamu pale, watu wametumaini kwamba utawapa maneno ya Mungu na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamepata, wana matumaini. Yale matumaini ndio yatakuja mpaka kwenye mioyo yao, alafu wao watatekeleza yale ulioyazungumza. Sasa kama umepondoka, basi Mwenyezi Mungu akusamehe. Kama umeongea sahihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe sahihi, ifuatwe. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah.